Tukisalia kwenye siasa, muungano wa Kenya Kwanza umepuuzilia mbali wazo kwamba mshindani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha urais atashinda kwenye uchaguzi mkuu kuambatana na matokeo ya kura za maoni. Naibu Rais William Ruto aliongoza muungano huo kuandaa mikutano kadhaa, alisema kuwa wimbi la kisiasa linadhihirisha ushindi kwao, huku akiwahimiza wafuasi wao kupuuza kura hizo za maoni.
Mnasemaje?
Naibu Rais William Ruto leo ameendeleza kampeni zake huku akiwashawishi wapiga kura katika maeneo ya Lang'ata, Githurai na Kiambaa katika kaunti ya Kiambu.
Kabisa.
Naibu Rais ameelezea imani kwamba muungano wa Kenya Kwanza utashinda urais.
Tayari imebainika wazi ya kwamba sisi tutashinda huu uchaguzi kwa sababu wamekwama. Sasa wanazungusha opinion poll. Oh, sijui iko opinion poll, oh, sijui iko nini. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 watakutana na wananchi wa Kenya kwa debe. Hakutakuwa na sinema na hakutakuwa na opinion poll. Wakenya wenyewe wataamua.
Ruto amepuuzilia mbali ripoti za hivi majuzi za kura za maoni akisema zinapotosha.
Alikuwa mbele ya Mwai Kibaki kwa opinion poll, akawa mbele ya Uhuru Kenyatta kwa opinion poll, anasema ako mbele yangu kwa opinion poll.
Mgombea huyo wa urais wa chama cha UDA ametoa wito kwa wanasiasa kukoma kutoa shinikizo kwa tume ya IEBC.
Wewe ushindani na Chebukati au ushindani na IEBC au ushindani na register, unashindana na mimi hasla hapa.
Ruto akiingia, mpatie miaka 5 uone vile Kenya itanyooka. Huyu ni mchapakazi na anamcha Mungu.
Your Excellency, ofisi hapa ya chief tulimeconvert kwa hospitali lakini haina madawa. Ndio tunaomba tuchague His Excellency the Fifth President na tuchague gavana wetu ndio tukue na madawa katika hospitali yetu hapa ya RS.
Kwa hivyo nyinyi watu ya Kiambaa, huyu naibu wa rais William Ruto kila siku anataja nyinyi akiongea. Anasema kama kuna watu watafaidika mstari wa mbele katika serikali ya William Samoei Ruto ni watu ya Kiambaa.
Naibu Rais ambaye leo asubuhi alihudhuria kongamano la maombi jijini Nairobi amelisihi kanisa kuombea ushindi wake.
Na nafasi tuliyopata leo ili nyinyi muweze kuombea manifesto yetu ipate favor kwa watu wa Kenya.
Viongozi wa kidini waliwapaka mafuta naibu rais na mgombea wake mwenza Rigathi Gachagua kuhusiana na azma yao ya urais, huku Ruto akiahidi kushirikiana kwa karibu na kanisa iwapo atachaguliwa kuwa rais.
We commit that no church will be closed under our watch.
Kamchemenza.